Karibu tuingie uwanjani. Mchezaji wa gofu Dismas Indiza alishuka nafasi 5 kwenye jedwali la mashindano ya gofu ya Kenya Open ambayo aliingia siku yake ya tatu hii leo jijini Nairobi. Indiza alianza mashindano hayo vizuri na kuchukua uongozi wa siku kabla ya kulegeza kamba saa chache baadaye. Gwiji huyo ambaye alimaliza wa pili siku ya Ijumaa anatarajiwa kunawiri kwenye siku ya nne na ya mwisho ya mashindano hayo hapo kesho. Mkenya mwingine Njoroge Brian pia alishuka nafasi 5 na hivi sasa anashikilia nafasi ya 38. Mchezaji kutoka Uswizi Soderberg Sebastian anashikilia uongozi wa mashindano hayo huku Hisel Sebastian kutoka Ufaransa akiwa wa pili.
Unaona venye mpira inakuja hapa. Saizi wako 11, si ndio? Wengine wako 14 kutoka Njoroge. So labda.
Wanariadha wa Kenya waliandikisha matokeo mazuri katika siku ya pili ya mashindano ya dunia ya ndani jijini Portland. Boniface Mweresa alifuzu kushiriki fainali ya mbio za mita 400 baada ya kumaliza watatu kwenye mchujo wa kwanza. Augustine Choge, Caleb Mwangangi na Viola Lagat pia walifuzu katika mbio hizo.
They're off in the first semi-final from the inside. Clemens, Brenes, Janicek, Mweresa, Lendore and Taplin. And Taplin's gone out hard. Mweresa, and a very impressive run by the Grenadan, Brian Taplin, who's going to come and win this by a big margin. Can Lendore hold on for second? Yes is the answer. Mweresa gets third. Clemens gets fourth. Then
Stand up.
Starting still going on.
On your mark.
Now they're being asked to step forward. So the first of two heats in the 3,000 metres. You need to get your lap counter out because it's not 7.5, it's 15 laps of the track. Quickest in the world, he's in fourth place. Robinson fifth, Levines is sixth. And now the two East Africans really begin to pour it on. He can afford to ease up. This is so, so impressive, especially when you remind yourself that he's still just 18 years of age. Kejelcha takes it, Choge second. She's here courtesy of a wild card after winning the Tour. She was third in Stockholm and Glasgow. So, two Ethiopians in this one. It's 7 laps of the track, of course.
6:23 at the
So, Mbaye. They take the bell then in this, the first heat of the women's 1,500 metres. Seyoum, she's looking over her shoulder. She's left the red, the rest behind here. Great qualification from Seyoum. Mbaye comes through for third. Martinez.
Maandalizi ya makala ya kwanza ya mbio za Nandi yatakayoandaliwa hapo kesho yanakaribia kukamilika katika kaunti hiyo. Mbio hizo zimevutia zaidi ya wanariadha 1,000 ambapo mshindi wa mbio za kilomita 21 atatia kibindoni shilingi 500,000. Mashindano yatang'oa nanga mwendo wa saa 3 asubuhi kutoka eneo la Kamobo na kutamatika katika shule ya msingi ya Kapsiwon katika eneo la Nandi Hills. Mshindi wa mbio za London Eliud Kipchoge ndiye balozi wa mashindano hayo ambayo yanatarajiwa kuwapa nafasi wanariadha chipukizi kutoka eneo la Nandi kukuza vipaji vyao. Arsenal wameweka hai matumaini yao ya kuwania taji la ligi kuu nchini Uingereza baada ya kuchukua ushindi wa mabao mawili mtungi dhidi ya Everton katika uwanja wa Goodison. Mabao hayo yalitiwa kimiani na Danny Welbeck na limbukeni Alex Iwobi. Kunradhi.
Alexis Sanchez, Ozil. Alexis Sanchez, Welbeck must score, does score, Arsenal lead at Goodison. When Arsenal purr, they are still beautiful to behold.
And that was an Arsenal goal of the type one likes to recall. Sanchez has it now, and now Bellerin can look up and see Iwobi. Trying to get away from Funes Mori. It's Alex Iwobi! It's 2-0 Arsenal! First Gunners goal on full Premier League debut for 19.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, natamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za KTN leo wikendi. Kwenye KTN News, mhariri Paul Nabiso anaendelea na mahojiano, na hii leo mgeni wake ni Joe Khamisi, labda utamkumbuka kama mkurugenzi katika shirika la habari la KBC na pia alihudumu kama mbunge wa bahari. Endelea kuwa nasi.